Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Lakini kwanza ni muktasari wake. Viongozi wanne wa maeneo yanayokaliwa na Urusi nchini Ukraine wawasili nchini Urusi. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi yasema kuvuja kwa gesi ya mabomba ya Nord Stream kumetokea katika eneo lililoko chini ya udhibiti kamili wa Marekani. Na waziri mkuu wa Uingereza Liz Truss avunja ukimya wake kufuatia takriban wiki moja ya misukosuko katika masoko ya fedha. Habari kamili. Moscow. Viongozi wanne wa maeneo yanayokaliwa na Urusi nchini Ukraine na wanaoungwa mkono na Urusi wamewasili leo nchini Urusi baada ya kumtaka Rais Vladimir Putin kunyakua rasmi maeneo hayo. Viongozi hao walioidhinishwa na Urusi katika maeneo ya Ukraine ya Lugansk, Donetsk, Kherson na Zaporizhia wanadai kuwa wakazi waliunga mkono hatua hiyo katika kura zilizoandaliwa kwa haraka na ambazo nchi za magharibi zinasema zilikuwa za udanganyifu. Leonid Pasechnik, kiongozi wa eneo la Lugansk, ameliambia leo shirika la habari la serikali TASS kwamba tayari wako nchini Urusi. Kiongozi aliyoteuliwa na Urusi katika eneo la Kherson, Kirill Stremousov, amesema katika kipindi cha redio kinachoiunga mkono Urusi kwamba mkutano umepangwa kati yao na Putin, lakini kufikia sasa hana habari na hawezi kusema utakuwa wapi ama lini. Moscow. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema leo kwamba kupasuka kwa mabomba ya gesi ya Nord Stream ambayo yanasababisha kuvuja kwa gesi katika pwani za Denmark na Sweden kumetokea katika eneo lililoko chini ya udhibiti kamili wa taasisi za ujasusi za Marekani. Katika mahojiano na shirika la habari la mtandaoni linaloiunga mkono Urusi, msemaji wa wizara hiyo ya mambo ya nje Maria Zakharova amesema kwamba Marekani ilikuwa na udhibiti kamili katika bahari karibu na Sweden na Denmark, mahali ambapo uvujaji wa maeneo manne uligunduliwa katika mabomba ya gesi ya Nord Stream 1 na Nord Stream 2 yanayovuka sakafu ya bahari ya Baltiki kati ya Urusi na Ujerumani. Zakharova hata hivyo hakutoa ushahidi wa udhibiti wa Marekani juu ya Sweden na Denmark. Urusi mara kwa mara hulalamika kuhusu ushawishi na msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ulaya. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Liz Truss leo hii amevunja ukimya wake kufuatia takriban wiki moja ya misukosuko katika masoko ya fedha iliyosababishwa na mipango yake ya kupunguza kodi, akisema yuko tayari kuchukua maamuzi magumu kuchochea ukuaji uchumi. Siku moja baada ya benki ya Uingereza kufufua mpango wake wa ununuzi wa dhamana katika hatua ya dharura ya kulinda mifuko ya pensheni dhidi ya uwezekano wa kuporomoka kwa kiwango fulani, Truss amesema misukosuko hiyo imetokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ambao umesababisha mfumuko wa bei kupanda kote ulimwenguni. Katika mfululizo wa mahojiano na shirika la habari la BBC, Truss amesema kuwa iliwabidi kuchukua hatua za haraka kuchochea ukuaji uchumi, kufanya Uingereza iendelee na shughuli zake na pia kukabiliana na mfumuko wa bei ambao bila shaka inamaanisha kufanya maamuzi magumu na ya utata. The Hague. Majaji katika mahakama moja ya Umoja wa Mataifa mjini The Hague nchini Uholanzi wamesema leo kuwa Félicien Kabuga, raia wa Rwanda mwenye umri wa miaka 87 na anayetuhumiwa kuchochea mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini humo, hatahudhuria ufunguzi wa kesi dhidi yake kwa makosa matatu ya mauaji ya kimbari nchini Rwanda, lakini imeamua kuwa kesi hiyo itaendelea. Félicien Kabuga ni mmoja mwa watu wa mwisho kukamatwa kwa kosa la mauaji ya kimbari na kufikishwa mahakamani, na kuanza kwa kesi yake kunaashiria siku muhimu kwa Wanyarwanda walionusurika mauaji hayo au wale ambao familia zao ziliuawa katika mauaji ya siku 100 yaliyosababisha vifo vya watu 800,000. Naphtal Ahishakiye, katibu mtendaji wa kundi la manusura wa mauaji hayo ya kimbari linalojulikana kama Ibuka, amesema kuwa bado hakujachelewa kwa haki kutendeka. Ahishakiye ameongeza kuwa hata kwa pesa na ulinzi, mtu hawezi kuepuka uhalifu wa mauaji ya kimbari. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Seoul.
Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris na rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol wamelaani matamshi ya uchokozi kuhusu nyuklia ya Korea Kaskazini na kusisitiza kujitolea kwao kuondoa kabisa silaha za nyuklia katika rasi ya Korea. Haya yamesema leo na ikulu ya Marekani ya White House. Katika taarifa, ikulu hiyo imesema kuwa wawili hao wamelaani matamshi hayo na kurushwa kwa makombora ya masafa marefu katika ukiukaji wa maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Viongozi hao wawili pia wamezungumzia kuhusu jibu lao dhidi ya uchokozi wa siku zijazo, ikiwa ni pamoja na ushirikiano wa mataifa matatu yanayoijumuisha Japan. Harris aliwasili Seoul leo mapema leo, saa chache baada ya Korea Kaskazini kufanya majaribio ya makombora mawili ya masafa mafupi. Yangon. Utawala wa kijeshi nchini Myanmar umemhukumu kiongozi aliondolewa madarakani Aung San Suu Kyi kifungo kingine cha miaka 3 jela, huku pia ukitoa hukumu sawa na hiyo dhidi ya raia wa Australia Sean Turnell aliyekuwa mshauri wa serikali. Duru imeliarifu shirika la habari la Ufaransa AFP hii leo. Duru hiyo imeendelea kuarifu kuwa bwana Sean Turnell, Aung San Suu Kyi na wengine watatu wamehukumiwa kifungo hicho chini ya sheria ya siri rasmi na kuongeza kuwa Suu Kyi atakata rufaa dhidi ya hukumu yake. Wote hao wamekuwa chini ya kizuizi cha polisi tangu mapinduzi ya mwezi Februari mwaka jana, wakati jeshi lilipoiondoa madarakani serikali ya Suu Kyi ambayo mchumi Sean Turnell alikuwa mshauri. Hatimaye Geneva. Umoja wa Mataifa umesema leo kuwa ufadhili wa uvumbuzi uliongezeka wakati wa janga la virusi vya korona, huku kukiwa na ukuaji mkubwa katika nchi zinazoendelea. Umoja huo pia umeonya kuwa msukosuko wa siasa za kijiografia unatishia maendeleo hayo. Katika ripoti mpya, shirika la haki miliki duniani la Umoja wa Mataifa WIPO limebainisha kuwa matumizi ya utafiti na maendeleo pamoja na uwekezaji mwingine unaoendesha shughuli za ubunifu yaliendelea kuongezeka mwaka jana licha ya kuendelea kwa janga la virusi vya korona. Mkuu wa shirika hilo Darren Tang amewaambia wanahabari kwamba matokeo hayo ni kinyume na vile walivyotarajia na kusema kuwa wakati wa majanga mengine yaliyotangulia matumizi ya uvumbuzi yalipungua. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Naam, tumekuandalia mengi mchana wa leo ikiwemo namna Ulaya inavyojitayarisha kuelekea msimu wa baridi wakati bara hilo likikumbwa na mgogoro wa nishati ya gesi. Katika matangazo yetu haya pia tutaziangazia kero ndani ya muungano wa Zanzibar na Tanganyika. Swala la uhuru wa wananchi na wafanyabiashara kutoka pande zote mbili ni changamoto. Leo dunia inaadhimisha siku ya moyo duniani. Wataalamu wasema ni lazima tuachane na mambo hatarishi yanayotuweka katika nafasi ya mwanzo ya kupata ugonjwa huo.
Unafanya hizo lifestyle modifications, yaani kuishi maisha ya afya, kufanya mazoezi, lakini pia kuangalia jinsi ya ulaji wa chakula, kupunguza vyakula vyenye mafuta mengi.
Na nitakufahamisha pia kuhusu hatari inayokodolea macho wa Kenya zaidi ya milioni 4 kutokana na uhaba wa chakula uliosababishwa na ukame wa muda mrefu katika maeneo ya kaskazini mashariki na baadhi ya maeneo ya bonde la Ufa. Na msikilizaji, kumbuka mchango wako ni muhimu katika matangazo haya. Tutumie maoni yako juu ya yale utakayoyasikiliza. Fanya hivyo kupitia Facebook na hata Instagram, tafuta tu DW Kiswahili. Taarifa zetu zipo hapo, changia na muda ukiruhusu, bila shaka tutasoma ujumbe wako hewani. Tuanzie na taarifa hii inayolihusu bara la Ulaya. Wakati bara hilo likielekea katika msimu wa baridi katikati ya mzozo wa nishati, ofisi zinazidi kuwa za baridi huku sanamu na majengo ya kihistoria vikitumbukia gizani. Waokaji wasiomudu gharama za umeme kwa ajili ya kuendelea kuwasha majiko yao ya kuoka wanaelezea kukata tamaa, huku wakulima wa mboga na matunda wakikabiliwa na kitisho cha kusimamisha kabisa shughuli zao. Hawa Bihoga na taarifa hiyo.
Katika mataifa masikini zaidi ya Ulaya Mashariki, watu wanajaza kuni, huku katika taifa tajiri la Ujerumani kusubiri pampu ya joto ya kuokoa nishati kunaweza kuchukua takribani nusu mwaka, na wafanyabiashara hawajui ni kiasi gani zaidi wanaweza kupunguza. Huku gharama zikiwa juu na usambazaji wa nishati ukiwa mdogo, Ulaya inaanzisha programu za msaada na inapanga mabadiliko katika masoko ya umeme na gesi asilia inapojitayarisha kwa matumizi zaidi ya nishati msimu huu wa baridi. Swali ni iwapo itatosha kuepuka mgao uliowekwa na serikali na kukatika kwa umeme kulikosababishwa na hatua ya Urusi kukata gesi asilia inayohitajika kupasha joto majumbani, kuendesha viwanda na kuzalisha umeme hadi 1 ya 10 ya ilivyokuwa kabla ya uvamizi Ukraini. Utegemezi wa Ulaya kwa nishati ya Urusi umeigeuza vita kuwa mzozo wa nishati na uchumi, huku gharama za huduma hiyo zikipanda kwa viwango vya juu kabisa katika miezi ya karibuni na kubadilika badilika. Katika kujibu swali, serikali zimefanya juhudi kutafuta vyanzo vipya na kuhifadhi nishati, ambapo mitambo ya kuhifadhi gesi imejaa kwa asilimia 86 kabla ya msimu wa baridi ambao unahitaji zaidi upashaji joto na kupita lengo lililowekwa la asilimia 80 kufikia mwezi Novemba. Zimejifunza kupunguza matumizi ya gesi kwa asilimia 15, hii ikimaanisha kuwa maeneo kama mnara wa Eiffel utaingia gizani saa 1 mapema kuliko kawaida, huku maduka na majengo yakizima taa usiku au kupunguza vidhibiti vya joto. Uwezo wa Ulaya kupita katika msimu wa baridi unaweza kutegemea kiwango cha baridi na kile kinachotokea nchini China. Ufungaji wa shughuli kwa lengo la kusitisha kuenea kwa COVID kumepunguza sehemu kubwa ya uchumi wa China na kusababisha ushindani mdogo wa usambazaji wa nishati adimu. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alisema mwezi huu kwamba maandalizi ya mapema yanamaanisha kuwa taifa hilo lenye uchumi mkubwa zaidi barani Ulaya hivi sasa liko katika nafasi ya kuingia kwa ujasiri katika msimu wa baridi na nchi hiyo kuweza kustahamili. Hata kama kuna gesi katika msimu huu wa baridi, bado gharama kubwa inawalazimisha watu majumbani na sehemu za biashara kujibana katika matumizi na kusababisha viwanda vinavyotumia nishati kubwa kutoendelea na kazi.
Asante.